Umati ulioko hapa una zahanati ndogo na chumba kimoja cha kujifungulia kina mama. Ipo hapo juu. Sema muda hautoshi ningekupeleka. Kwa hiyo Ulowa pia imewahi kupata wahudumu wa afya wenye kiburi, haijawahi kutokea kwenye jimbo la Ushetu. Mwananchi Ulowa oye! Mwananchi ilifikia wakatishiwa, Mheshimiwa Waziri akinyosha mkono kwenye mkutano wa hadhara kumsema mhudumu wa afya aliyoko kwenye zahanati hii, anaambiwa akienda kutibiwa atachomewa sindano ya maji. Ilikuwa ni hapa Ulowa. Lakini nilipoingia madarakani nikasema haiwezekani, nikamleta mkuu wa wilaya, nikamleta watu wa kamati ya ulinzi na usalama, na imani mtumishi huyo tayari ameshaondolewa hapa. Bado yupo? Ameondolewa. Lakini nimeambiwa amekataa kukabidhi. Amekataa kukabidhi, ana vifaa vya serikali nyumbani, taratibu zote. Kwa hiyo naomba kwa nafasi hii wananchi hawa wanahitaji pia sauti yako. Sema neno. Wananchi hawa, unaona mji huu mitaa yake barabara haipitiki kabisa. Na eneo hili Mheshimiwa Waziri ndio lililotoa waziri wa ulinzi. Ikikupendeza kasema neno, wananchi hawa mitaa yao ya barabara hii mji kujenga Ulowa kwa ajili ya mapato yao, wafanye kazi vizuri, wakapata barabara angalau nzuri. Ikikupendeza hata kupata kilomita 2 za lami, wafanye na taa za barabarani, wafanye biashara, wafanye biashara, kwa sababu ni watu wanaojishughulisha sana. Ni watu wanaojishughulisha sana. Ikikupendeza Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe Mheshimiwa Waziri wangu, Waziri Mkuu kipenzi cha Watanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tushukuru kwenye upande wa barabara ametuletea fedha zaidi ya bilioni 2, barabara zinajengwa. Na barabara ya kwanza hiyo unavyoiona Moram toka uhuru, ndio Moram umeiona ya kwanza kwa hiyo barabara ya kuja Ulowa toka uhuru. Lakini wanaingiza zaidi ya bilioni 1 na milioni 300 kwenye halmashauri. Bado huku ni wafugaji wa nyuki, bado huku ni wafanyabiashara. Maduka hayo unayoyaona yote ukiingia ndani wana maduka makubwa sana, ndio wanaolisha kwenye jiografia ya ukanda huu.
Waganga wakuu wa halmashauri nchini kote na waganga wakuu wa mikoa na watendaji wote wa halmashauri, tulishakubaliana na kuweka taratibu kwamba zahanati zetu zote, vituo vya afya vyote, hospitali zetu zote, lazima watendaji wote kwanza wawe na lugha nzuri, lugha ya staha, lugha yenye heshima kwa wagonjwa wanaokwenda kwenye vituo vile. Hatukubaliani na mtendaji yeyote, awe ni muuguzi, awe ni mganga, awe ni daktari. Tukijiridhisha ana lugha mbaya kwa wagonjwa, huyo hatufai, kwa sababu ameajiriwa pale kutoa huduma, lazima awe na lugha nzuri kwa wagonjwa. Kwa hilo tutalifuatilia, na mkurugenzi mfuatilie katika vituo vyetu vya USHETU, muone kuna vituo vinalalamikiwa, waganga wana lugha mbaya, mara nyingine wanafunga vituo, mara nyingine dawa hazipatikani kwenye vituo, wanaandikiwa kanunue nje, kanunue nje. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tulishasema hatutaki kuona vituo vinakosa dawa. Kama mganga mfawidhi yuko hapo hakuna dawa, kazi hiyo haikutoshi. Hautoshi kuwa mganga mfawidhi kwenye hiyo zahanati. Ulowa we! Kwa nimefurahishwa na hatua ambazo mmezichukua za kumuondoa kwanza huyo mganga mfawidhi, na lazima mfanye uchunguzi, mjiridhishe amekuwa na tabia hiyo kwa kiasi gani, na hatua za kinidhamu zichukuliwe na aweze kufanya kazi kwa kadri ya miongozo na miiko ya kazi ya uuguzi. Ulowa inaingiza mapato mengi, barabara ni mbaya, ni kweli, lakini leo nimepita nimeona vifusi vingi sana, na vile vifusi vile kama wameanza kuweka, kwa sababu sisi tunakuja sasa ndo wameweka, naelekeza barabara ile ikamilike. Ile barabara imepandishwa hadhi, imekuwa barabara ya TANROADS badala ya kuwa barabara ya TARURA. Maana yake mwishukuru sana serikali hii, kwanza imejali sana hiyo barabara. Makofi mengi kwa serikali yetu. Ndio maana imepandishwa hadhi, imekuwa barabara kuu inayohudumiwa na TANROADS Taifa, Wizara ya Ujenzi. Na ndio maana nguvu mmeiona pale ya kuleta vifusi na barabara ile, niwahakikishie sasa itakuwa barabara nzuri sana, kwa sababu TANROADS wana nguvu kubwa Na uwezo wa kuijenga ile barabara vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuwa na imani kwamba ile barabara itakwenda vizuri na itapitika vizuri sana. Lakini niwahakikishie kwamba hata ofisi ya Rais TAMISEMI, barabara za mitaa, tunaendelea na ujenzi wa barabara hizi. Rais Samia Suluhu Hassan ameongeza bajeti ya barabara za mitaa, barabara zinazounganisha vijiji na kata, kata na tarafa na tarafa na makao makuu ya wilaya. Nyinyi halmashauri ya Ushetu mwaka uliopita kwa mfano mlikuwa na bilioni 1 na milioni 100 na kitu hivi za barabara, lakini rais ameongezea zaidi ya mara mbili, ameleta bilioni 2 na milioni 800, zaidi ya mara mbili ya bajeti yenu. Maana yake nini? Ameweka uzito kwenye barabara za mitaa na vijiji ili msafiri vizuri, msafirishe bidhaa zenu vizuri. Kwa hiyo muwe na uhakika kwamba mambo yatakwenda vizuri sana kwenye eneo hilo la barabara.